Karibu sana mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Tuanze kwa taarifa ya tanzia ambapo biwi la simanzi limetanda katika mtaa wa Amerikwai, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, baada ya mwanamume mwenye umri wa miaka 33 kumuua mwanawe wa miaka 3 kwa kumdunga kisu kisha kumjeruhi mkewe kwa kumshambulia kwa kisu. Majirani waliojawa na ghadhabu walimshambulia na kumjeruhi vibaya, ambapo alifariki baadaye akipokea matibabu katika hospitali ya kibinafsi ya Tanaka mjini Busia. Mwanamume huyo anayefahamika kama Kennedy Egesa na ambaye ni mhudumu wa bodaboda mjini Busia anadaiwa kuanza vituko ndani ya nyumba yake katika mtaa wa Amerikwai mjini Busia kabla ya kuteketeza ama kutekeleza unyama huo.
Alichukua kisu na akanisimamia, akatoa macho ni kama ule mtu wa pepo. Akaniambia leo yangu na wewe imeisha kwa hii nyumba. Nataka kukufa na wewe pia utakufa. Sitakufa nikuache, sote tutaenda. Baada hapo hivyo akachukua kisu ndo akanidunga hii hapa. Bila alianza kunidunga natoa hivi akadunga kwa mtoto hapo chini. Bila alidunga mtoto ndo kisu ikafunjikia kwa mtoto, matumbo ikatoka nje. Akachukua kisu kingine. Bila alichukua kisu kingine ndo akanidunga sasa hii ya kichwa. Akadunga hii ya mkono na yeye mwenyewe akajidunga ya kifua. Na akarudi akaanza kunenya, alikuwa anadunga tumbo la. Sasa mimi ndo nikashika hii kisu. Nikipigia nduru nikiambia majirani mkuje mniokoe, hata kama mfunga mlango mpige tu mlango ifunguke.
Huyu mtu ni kama kuna kitu yenye huwa anatumia, lakini sasa mimi nilikuja nikaelewa kwamba huyu kijana akili yake si nzuri. Kwanga anagombana na bibi huko. Lakini sasa maneno ya kugombana na bibi sasa ilifika jana hiyo tukaona ni kama ni kitu ya kawaida tu ile ya kugombana tu, kujua ati huyu kijana atafanya nini, ataumiza huyu bibi.
Hii ni boda. Ninaamini ya kwamba vijana hawa huwa wanafuga ng'ambo kule, wanakunywa mabangi, makuberi. Sasa ndio unapasa sasa mtu akitoka huko akirudi nyumbani, baada ya elezea hata bibi ya kwamba hajafaulu, ni kwanza wo na bibi. Mimi naomba serikali ya kaunti hii ituletee shule ambayo inaitwa Rehabilitation Center.
Katika taarifa nyingine ya tanzia ni kwamba ndugu wawili wa umri wa miaka 7 na 11 walifariki hapo jana baada ya kuanguka ndani ya shimo lililoachwa wazi timboni na kujaa maji ya mvua katika kijiji cha Gekonge, kaunti ya Kisii. Marehemu Brian Ombisi na ndugu yake Junior Ombisi walikuwa wanachunga mbuzi baada ya kutoka shuleni. Inadaiwa huenda ndugu hao walikuwa wanacheza karibu na shimo hilo na wakateleza.
Tulitoka kanisa jioni, tukapita hapa kwa barabara, nkaenda kwangu. Kufika saa 3 ya usiku, huyu kijana akakuja kwangu, akaniuliza, uliona watoto fulani hapa kwa barabara vile nakaa kwa barabara? Nikamwambia hapana, sikuwaona, nkarara. Tena saa kidogo nikamupigia simu, nikamuuliza mmepata? Ati hapana. Tukarara. Asubuhi tumeamuka, tumekuja hapa, tumekaa hapa, wametafuta huyu mtoto mpaka wamepata wote wawili hapa ndani.
Watoto nisikia wakuja wakasimama hapo juu. Pia walisimama hapo juu. Sister yake mkubwa akakuja kumwambia, hapana, Brian, toka hapo urudi nyumbani, muende na mbuzi nyumbani. Watoto hao kwenda, yeye akaenda kwa tinga tinga, mamake alikuja kwa duka yangu hapo. Sasa vile mamake alikuja huko, watoto ndio walianguka hapa ndani.
This thing has caused a problem. There's a school here, next school. Children are passing through here. There's another neighboring school here. Children are passing from here. They are passing all through here. It seems that they won't cause another problem. Then another havoc here is that the residents of this place are also passing here. And it has seemed that more problems are going to occur here. More problems are going to occur here.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka sasa anamtaka mkurugenzi wa upelelezi wa jinai kumchunguza naibu rais William Ruto kwa madai ya tuhuma za uchochezi na kueneza taarifa za uongo. Kalonzo alizungumza mapema leo baada ya kuwasilisha stakabadhi za kuthibitisha umiliki halali wa ardhi ya ekari 200 inayohifadhi boma lake kule Yatta, ambayo naibu rais William Ruto alidai kuwa Kalonzo alinyakua kutoka kwa serikali. Kupitia mawakili wake James Orengo na Mutula Kilonzo Jr., Kalonzo amewasilisha malalamishi 4 dhidi ya naibu rais William Ruto.
Our complaints are on four broad categories. One, Incitement to violence, which is contrary first to Article 33 of the Constitution. Article 33 of the Constitution says that you have the freedom of expression, but it also adds that the reputation of every Kenyan must be respected. So that right does not extend to propaganda, incitement to war, or racial hatred, or to falsehoods that you may want to propagate as a politician. So this is a serious matter. We have gotten an assurance from the Director of Criminal Investigations, because nobody is above the law, that Mr. William Ruto will be required to come and record a statement to the formal charges which are now being prepared. And our team of lawyers are working together with the Director of Criminal Investigations to expedite this matter as quickly as possible. And we are going to participate in those proceedings on behalf of the Vice President.
Kenya inatarajiwa kunufaika na teknolojia mpya ya roboti itakayosaidia kupambana na kuenea kwa virusi vya korona. Roboti hizo tatu ambazo zimepewa majina Shujaa, Jasiri na Tumaini zitawekwa katika lango la uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, hospitali ya kitaifa ya Kenyatta na ile ya Mbagathi. Roboti hizi zinatarajiwa kupunguza kutangamana kwa wahudumu wa afya na wagonjwa, haswa wale ambao wanakisiwa kuwa na virusi vya korona. Roboti hizo pia zina uwezo wa kupima hali ya joto ya zaidi ya watu 200 kwa wakati mmoja. Zitakukumbusha kuvalia barakoa yako vizuri na kutuma ujumbe moja kwa moja kwa wahusika wa Wizara ya Afya. Roboti hizi zimeletwa nchini kwa ushirikiano wa serikali ya Kenya na shirika la UNDP.
Here in Kenya to respond to the government's requests for socioeconomic assessment, support and implementation of national COVID-19 response and recovery plans.
I hope to reinforce UNDP's effective public health interventions at this exceedingly difficult time when the COVID-19 pandemic continues to spread nations and communities around the world.
And instead of going through the processes that the rest of the world have gone through in order to get to where they are, we have a chance now, as a people, as a continent, as a country. We have a chance now to leapfrog all that and jump to a place where others are going to start coming to.
Mwenyekiti wa kamati ya usalama ya bunge Paul Koinange amewaonya wanasiasa dhidi ya kutoa matamshi ya uchochezi. Koinange amesema watakaopatikana watachukuliwa hatua za kisheria. Amesema kisa cha Kapedo mpaka wa kaunti za Baringo na Turkana kinaashiria jinsi viongozi wanafaa kuwa mfano mwema katika jamii.
If leaders stop hate speech and they stop inciting people, we are going to have a very peaceful country. So again, I want to tell my fellow brothers and sisters, leaders, please, let's stop inciting our own people, because human beings, once you incite them, you fuel anger and hate among them. So let us stop hate speech and continue working. As a matter of fact, I think this is the time they should be encouraging their own people to work hard. After coming for this big COVID-19 pandemic, why do we go again to start fighting instead of restoring the economy of the country?
Na mtazamaji, kwa kuzingatia kauli hiyo, ndio tunakuuliza wewe binafsi, maoni yako ni yapi kuambatana na mikutano ya kisiasa inayoendelea nchini kwa hivi sasa? Je, maoni yako ni yapi kuhusu mikutano ya kisiasa inayoendelea nchini kwa hivi sasa? Hemedi Bainito kutoka Magadi Soda, kulingana nami, siasa za matajiri na maskini Kenya si nzuri. Mtu hakiuza sera zake auze kwa njia nzuri bila uchokozi ama uchochezi. Tomkin Baraza anasema kinaya kuwa wanaotunga sheria na kustahili kuwa vielelezo vyema ndio wanaovunja sheria. Serikali imaanishe inachokisema, rais azuie mikutano yote ya nchini. Brian Arap Simba anasema wanasiasa wanataka mazishi ya kuhudhuria.
Kauli nzito sana hiyo. Langat Barnaba anasema yuko Emurua Dikir Narok. Zubeida na Rebecca, siasa tunazoona na za kuimba UDA hasla tosha si nzuri. Ni Langat Barnaba akiwa Dikir, Emurua Dikir. Mwingine anasema ni Omondi Obai, hizo mikutano hazifai kufanyika maana korona bado haijaisha, mbali maambukizi ndio yamepungua. Na namshinikiza Mheshimiwa Rais apige marufuku mikutano yote ya kisiasa kwa sasa. Wewe binafsi maoni yako ni yepi kuambatana na mikutano ya siasa inayoendelea nchini? Tunarudi muda usiokuwa mrefu na sehemu yetu ya mizani ya wiki, na kusihi usiondoke.